My names are Virginia Ruguru. Another name, my business name or community development is Auntie V, a plant-based champion in Kenya from Thrive Africa, a program of Thrive Philanthropy, and who are collaborating with our organization Torch Initiatives to popularize and create awareness on the benefits of a plant-based diet. And this is being commemorated during this time when we are celebrating a 1 week long event being celebrated in 30 African countries, where we are saying that plant-based diet is one of the multi-sector approach to mitigate issues of food security, environmental mitigation, and healthy living in our country, Kenya. And today, we are glad to launch this event at the Camp Gedeng, a camp, this restaurant is situated in Malindi, Kenya. And we are so glad because during this launch, Camp Gedeng has donated a 1-acre farm to teach the community on how to do vegetable gardens. And we are going to teach and collaborate with Camp Gedeng to teach the community, educate them, empower them on simple food security techniques where we are going to grow, the community shall grow their own vegetables here from the acre that Camp Gedeng has donated to Torch Initiatives. We are therefore grateful for this collaboration between all these organizations who have come together to make this day a success, and we are collaborating with 10 other restaurants in North Coast Kenya to popularize plant-based eating in our country, Kenya. And therefore, as I said, it's a week-long event, and even there at home, not just restaurants, but even you as an individual, you can set apart this week of 2nd September to the 8th of September just to eat plant-based diet.
Kusherekea kukula chakula cha mboga, legumes, akina dengu, hata kadhalika. Kwa hivyo hii wiki inasherekewa hapa Kenya kwetu na nchi zingine za Afrika. Na hii wiki imedhaminiwa ama support imetoka kwenye shirika la Thrive Africa ambalo ni shirika la lisilo la kiserikali, na wamekuwa very very kind kuja hapa Kenya kwetu na kutupatia ile support ili turudi kwenye utamaduni wetu, kwa sababu siku hizi tunajua ya kwamba magonjwa yamezidi, diet ambayo tunakula siku hizi kama Wakenya ina influence sana na nchi za ng'ambo. Kwa hivyo tunarudi kwenye utamaduni wetu na tunajua ya kwamba plant based diet ina manufaa sana kwa sababu ya mazingira, hata uchumi, kwa sababu tunajua ya kwamba food security, chakula ya mboga ama legumes, plant based foods, bei yake ni nafuu.
Kwa majina najulikana kama Fanuel Mathenge kutoka Torch Initiatives ambao ni organizers wa hii Africa Vegan Restaurant Week katika Kenya na haswa hapa Coastal Kenya. Na tumechagua kuja kwa kuanzia hii kampeni yetu kwa Camp Gedeng, manake Camp Gedeng ukiangalia inakuwa kama Hippo Trail. Huyu ni mtu ambaye anatunza hippo, amna hippo zenyewe zinakula mumea. Kwa hivyo tumeona vile anatuzaga na hippo na inakula mumea, tuanzie kampeni yetu hapa kwa sababu pia kuna shamba kubwa na ametuahidi sehemu moja ya shamba yake itakuwa ya community, ya kufundisha community hapa mambo ya kupanda mboga na vitu zingine. Itakuwa ako na model farm ya vegetables. Na ndio imefanya tukuje hapa leo.
My name is Dominic Kiplagat Kene, mwenyekiti wa Hippo Campus. Ni shirika ya kulinda wanyama wa pori hapa Sabaki. Sisi leo tuko na Vegan Week, yani wiki ya kula chakula ya aina ya mboga, na sisi tunashirikiana na hiyo shirika ya Initiative Kenya, wamekuja hapa kutufundisha sisi vyakula mbalimbali kukula. Sisi kama walindaji wa pori tunajua kwamba sehemu nyingi Kenya inatumiwa kwa mashamba ya kupanda mimea kama mahindi kwa sana, ama tunatumia kama kwa ngano. Sasa sehemu nyingi sana inatumika kwa yale yanaitwa starch based food, na sisi tunajua kwamba mambo ya starch inaongeza kiasi fulani ya kiungo mwilini, lakini kwa mambo ya mboga Tunakuja kwa nguvu, damu, mwili, ukiangalia kwa mifupa na kila kitu kadhalika. Tunajua kwamba chakula ya mboga ni muhimu sana.
Nakupenda hivyo ulivyo, mimi wacha kunipa